Ehe.
Kumbe tumeelewana.
Ndio. Tumeweza.
Kati ya zile tano moja ni hii hapa.
Ndio.
Kati ya zile tano moja ni hii hapa.
Ndio.
Ndio.
Hii hapa hii inasemekana
Ndio.
Mhm.
unapoenda kucheza kwao ni lazima uvuke daraja.
Ndio. Oh.
Oho,
Unapoenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani kwao ni lazima uvuke daraja.
Ndio.
Nimekutwa.
Wameisha.
Ukishavuka tu hili daraja huchukui pointi 3, yani ukivuka hilo daraja huchukui pointi 3.
Eh.
Na njia iko moja tu, ni lazima upite kwenye hilo daraja.
Wapi huko?
Tofauti na hapo maana tofauti na hapo
Labda upitie juu, ila kama utapita kwenye lile daraja
Mhm.
kwisha habari yako.
hawa si wengine, si wengine,
Ndio.
Eh.
Ndio.
si wengine,
Ndio.
Yes.
na waleta kwenu, na waleta kwenu wananchi Kijombe, Wananchi FC.
Mm. Mm.
Hii
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Wananchi Kijombe kibe
Ndio.
Yani wananchi Kijombe maana yake hao ndo wapo katani pale. Si kata ya Kijombe.
katani
Ah.
Kata ya Kijombe afu wananchi
Kijombe.
Kijombe.
Zingatia neno wananchi kwanza hapo.
bala lao linaeleweka.
Wananchi.
Na jamaa wao moja ya sifa yao kubwa uwanja wa Wendi Kinyonge, yani huwa wanajaza uwanja.
Eh. Eh. Ndio.
Wewe
Na kwenye CV yao pale wameweka bayana kabisa kwamba bwana sisi mkija kwetu huku uwanja unajaa.
Mhm.
Sema
Ndio.
hatari.
kwa mimi ninavyoelewa hakuna timu ambayo imeanza neno wananchi ikawa ni mbaya.
Mm.
Wananchi Kijombe tupo nao hapa, tunaendelea.
Ndio.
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 Hiyo ni ya kwanza kati ya zile tano, tumesalia na nne.
Ndio.
Kati ya zile nne tulizosaliwa nazo, bwana, nakwenda kuitaja hii.
Mhm.
Hii hapa napoitaja, maji yako wapi?
Eh. Eh.
Mhm.
Hii nitakiwa kunywa maji. Hii nitakiwa kunywa maji. Hii nitakiwa kuweka koo sawa sawia.
Ndio.
Mhm.
Inasemekana
Ndio.
Ndio.
timu hii ukienda kwao,
Eh.
Mm.
taarifa zinatolewa ubalozi kwa ubalozi.
Ah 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 ah.
Aha.
Hii timu unapoenda kwao kwenye uwanja wao, wanageuza kama siku hiyo ni siku ya mnada.
Eh. Ndio.
Sherehe.
Kijiji kinafungwa, ni kama sherehe, wote wanakuja uwanjani kuisapoti timu yao.
Ndio. Ndio. Ah ah ah
Eh.
Hakuna kioski,
ah.
Mhm.
hakuna kibanda, hakuna shughuli yoyote inafanyika pale kwenye kile kijiji
Mhm.
Ndio.
isipokuwa ni kwenda kuisapoti timu uwanjani. Ina
Mama we.
Ndio.
balaa hii timu.
Hatari.
Ah ah ah.
Na kama haitoshi, timu hii inapokuwa inacheza, hata vijiji vya jirani vyote vinasogea
Mm. Mhm.
Ah ah ah.
kuisapoti timu hiyo.
We.
Watakaoenda kucheza na timu hii wajiandae kisaikolojia.
Mhm.
Shughuli wanayo.
Hawa si wengine,
Ndio.
Mhm.
Twende.
hawa si wengine, hawa si wengine,
Ehe. Ndio.
Mhm.
hawa si wengine, hawa,
Ndio. Ndio.
Mm.
nielewe hawa, narudia tena hawa.
Ndio.
Ndio.
Piga vuvuzela
Vuvuzela.
na watambulisha kwenu Mloa FC.
Ndio.
Hii ni Mloa FC.
Eh?
Mloa FC, unajua kwenye kata zile za mji wa Makambako pia kuna kata ya Mloa.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo Mloa FC maana yake kuna watu wengi sana ile kata wataungana ungana mle afu
Mm.
Eh.
Mloa FC.
Wameweka kitu kimoja pale. Na ndio maana hii ndio maana halisi ya hii.
Hivyo basi
Ni kubwa sana.
ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Asante.
Hivyo basi mara baada ya kuzitaja hizi tatu,
Ndio.
Ndio.
Mhm.
kati ya zile tano
Ndio.
Mbili bwana.
Tuko mbili, tuko mbili.
mbili, nakwenda kutaja ya tatu.
Aha.
Jamani mwe mnanifuatilia.
Ndio.
Tunakufuatilia.
Manake hapa sije na mimi nika unajua kwenda bila bleki.
Ndio.
Utapewa bila gadi yani.
Bwana, hii
Ni kubwa sana.
Ndio.
ya tatu, ya tatu, ya tatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ya tatu unaweza kwa dhani ni jina la mtu.
Mhm.
Eh?
Ni jina la timu.
Ndio.
Ah.
Hii timu ipo kwenye mchakato wa mabadiliko.
Ah ah.
Oho.
Yaani hii ipo kwenye mchakato wa mabadiliko. Nielewe mchakato wa mabadiliko.
Ndio.
Piga vuvuzela wewe. Hii
Ni kubwa sana.
hii
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
El Olama Football League
EFL.
Haifanani na nyingine.
Na haipo nyingine.
Hii ni kubwa sana.
Mm.
Kama kuna nyingine utaisikia huko.
Ndio.
EFL ni moja tu.
Amka, upo ndotoni.
Ndio.
Haina uhalisia hiyo.
Vuvuzela kidogo. Vuvuzela kidogo.
Bwana, timu hii inafahamika kwa jina la Muhagasa FC. Muhagasa FC.
Oh,
Ni kubwa sana.
Bwana, Muhagasa FC hii
Ni kubwa sana.
Sana.
Muhagasa FC Kibe.
Hawa jamaa zetu wanatokea Ubaruku kule. Kwenye kijiji fulani cha Manyenga.
Wanatokea Ubaruku.
Manyenga kijiji kinachofuata.
Ndiyo.
Wanalima sana mchele, mpunga.
Ndiyo, ndiyo.
Mpunga wanalima sio mchele. Wanalima sana mpunga wa
Ehe.
Ndiyo.
jamaa.
Ndio.
Kwa hiyo timu itakayoenda kucheza kule na mpunga wanaweza kafungwa afu na mpunga.
Bwana we.
Mhm.
Zingatia unakotoka.
Unaambiwa hii Muhagasa FC wao wana karimu vizuri sana wageni.
Mm. Mhm.
Ndiyo.
Yaani ukishafika pale mgeni kwanza unapikiwa ubwabwa. Kwa sababu wao wanalima huo mpunga.
Wow.
Kwa hiyo wanakupikia ubwabwa.
Wanalima sana huko.
Ndiyo.
Na hawakupikii bokoboko.
Mm.
Ndiyo, wenyewe kabisa ule.
Kitu grade 1.
Ukila ule ubwabwa.
Ndiyo.
Watu tunapenda ubwabwa. Ni Muhagasa FC. Bwana, nakwenda kuitaja nyingine ya nne.
Ndiyo.
Hii nyingine ya nne.
Ndio.
Mmeshasikia sana. Mmeshasikia
Sana.
Sana.
Lakini safari mnakwenda kuisikia kwa sababu hii
Ni kubwa sana.
Hawa si wengine.
Ndio.
Mm.
Hawa si wengine.
Ndio.
Ndio.
Hawa si wengine. Hawa si wengine.
Ndio.
Na waleta kwenu.
Ndio.
Mm.
Na waleta kwenu.
Ndio.
Hawa ni piga vuvuzela na filimbi wewe.
Pena limemkuta mkunaji.
Semaji kama semaji.
Na ndo mambo yana jambo.
Ndio.
Ndio.
Alafu hebu imagine kwa mfano saizi watu wanavyoendelea kupangua pangua, sisi tunakumbusha kwamba kwenye nane bora pale timu zote zitavaa jezi.
Ndio.
Imagine labda kampuni ya AM Jordan Company Limited wakaamua jezi iwe na logo yao.
Ndio.
Yaani hebu imagine.
Wewe. Wewe.
Imagine kwa mfano unavyojiandaa kuelekea ibada ya Jumapili ya kurudisha mateka pale kwa
Ndio.
Mhm.
mtumishi wa Mungu Anthony Mkane.
Naam.
Ndio.
Akasema bwana, kwenye jezi mimi niweke logo ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Yaani imagine ya. Hebu tushushie hiyo.
Hii
Ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
naitambulisha kwenu
Ndio.
Mm.
Luduga FC. Luduga FC Kibe.
Ndio.
Mwendo wa kata kwa kata.
Ndio.
Mwendo wa kata kwa kata.
Kwa kata. Luduga bala lao linafahamika.
Ndio.
Ndio.
Wana wachezaji wengi sana wanakuja kucheza mjini hapo.
Naam.
Asa raundi za miao sa kucheza kwenye kijiji chao.
Manake kama alikuwa anakuja mmoja mmoja, sasa hivi wamekuja wote yani.
Ndio.
Ndio.
La, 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 hii ni kubwa sana. Hii ni kubwa sana.
Tayari zimeshakwisha kutajwa nne.
Ndio.
Unajua kuna mashabiki wameshaanza kutoa milio. Kuna jamaa mmoja anatokea kijiji kimoja hivi.
Wewe.
Aha.
Amesema yani hapo hata kama imeingia Mwagasa timu yetu kama ipo mi fresh au jamaa wana balaa. Yani yeye mwenyewe. Yani anasema yani kama chama lao alipo ila kwa hii Mwagasa hao wana balaa.
Basi biashara iishie tu hapo hapo.
Yani amekubali.
Mm.
Tumetaja Mwagasa, tumetaja Mloa,
Mhm.
Ndio.
Ndio.
tumetaja Wananchi, tumetaja Luduga.
Mm.
Na tunakwenda kupiga ya mwisho hii hapa.
Ndio. Ndio.
Kati ya zile tano za mambo jambo.
Ndio.
Hii hapa ni ya mwisho kabisa.
Ndio.
Ndio.
Jamani, nikishaitaja hii mimi sitaongea.
Ndio.
Nitabeba shangazi kaja wangu huyu, naondoka hapa.
Ndio, ndio.
Nitakuwa sina cha ziada.
Ndio. Ndio.
Nitawaacha muendelee na mambo yenu.
Sawa,
Ndio.
Hii inayokwenda kuitaja, hii ni kubwa
semaje? Ndio. Kubwa sana.
na ninayoitaja sasa hivi ni kubwa.
Ni kubwa.
Ndio.
Tumeshataja zote.
Ndio.
Mm.
Hii
Ni kubwa sana.
mimi ndio semaji wa hili. Kama kuna semaji mtamsikia huko, naomba mumkamate mumpeleke kwenye kituo chochote
Mm.
Ndio.
kinachoshughulika na watu wenye matatizo ya afya ya akili, kwa sababu msemaji nishamaliza biashara.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Sawa. Limeisha hilo.
Haya. Mimi ni msemaji wa ligi, sio wa timu.
Tutafuata maelekezo.
Wengine ni wa timu wao. Bana, hii ni timu ya mwisho kati ya zile tano za mambo jambo.
Mm.
Nahitaji kwenu.
Ndio.
Nahitaji kwenu.
Mhm.
Tunaipokea.
Hii hapa.
Ndio.
Hii hapa. Nimeambiwa hawa watu wanafanya mazoezi mpaka saa 3 za usiku. Hawa ni Matoo FC. Matoo FC.
Na hawa jamaa ni mabingwa wa ligi ya wilaya ya Wanging'ombe msimu uliopita.
Ndio.
Yaani ligi ya wilaya ya Wanging'ombe msimu uliopita ambayo bingwa alichukua shilingi milioni 1 walibeba wao.
Ndio.
Kwa hiyo watakuwepo kwenye El Olama Football League na hizo ndo tano za mambo jambo.
Ndio. Bwana, shukrani sana bwana.
Fresh.